Kamuliwa kushuka sasa.
Wote.
Sasa advertise ya kushuka, unaposhuka kuna mtu mlangoni, sio mmoja. Bunduki zipo. Kwa hiyo unaposhuka advertise hii utoe hela kwa urahisi na kutoa wanachokitaka wao kwa ulaini. Unapigwa kwanza ubapa panga mgongoni pa. Kuna nondo fupi fupi hivi na rungu. Unaanza kugongwa kwenye miguu, unavulishwa nguo kama ulivyozaliwa, unabaki uchi wa mnyama. Watu wakaanza kushuka. Yule mzee tulikuwa tumekaa na mzee kwenye siti yetu, alikuwa mnene amevaa tai na kitambi. Naye kakurupuka kushuka. Watu wanashuka, wanapigwa vibaya, wanavulishwa, watu wanaibiwa. Nikamwona mke wangu anaanza kulia. Mume wangu nimeteseka na miaka mingi. Yote hii leo uje ufe na kuangalia. Kwa nini? Ukipigwa baba mgongo utabaki. Mbavu tatu huna, mgongo umeshafunguliwa, pafu huna na tundu lote ulo, moyo umeungua usa. Ukipigwa ubapa pangu utabaki. Kilichofuata nikamwambia nipigwe panga ubapa panga mimi. Kama napigwa ubapa panga Yesu anafanya kazi gani? Unaona? Ilikuja hasira, nilipaza sauti. Maombi. Unaona? Niliomba yale maombi ya kina Paulo na Sila gerezani. Wasafiri wenzangu wanasikia, majambazi wanasikia pale nje. Yesu, kama ulikufa msalabani kwa ajili yangu, naomba ushuke mahali hapo. Ninaposhuka uwe hapo. Kama napigwa bapa mgongoni, ukubali kusulubiwa mara pili. Upigwe kwanza wewe, afu mimi nifuate. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja na malaika zako. Kwisha. Sikuongelee, sikuendelea na maombi. Ambia mke wangu twende. Yaani nina hasira nikimwangalia nao piga bapa nasema kwamba nikamkamata nimsage kama kasisimizi hivi. Unaona? Lakini wewe uwezo sina. Hasira jasho inatoka. Nikashuka. Nimemshika mke wangu yuko nyuma. Kitendo kushuka hivi, yule alikuwa anapiga bapa mgongoni akashtuka. Nikamshika mimi mke wangu nikamshika mke wangu. Namwambia tushuke. Baada ya mimi kukanyaga ule mguu chini, unaona, akashtuka akarudi nyuma yule jamaa.
Alikuwa anapiga.
Unaona, akarudi nyuma. Akaniuliza na wewe? Yaani nitamani uniulize na wewe unanifahamu. Ananiambia pumbavu toka hapa. Aya. Nikamshika mke wangu. Tukasimama pembeni. Kumbuka tuna hela ya nyumba tumeibeba. Toka hapa. Nikasema asante Yesu moyoni, asante Yesu moyoni, asante Yesu moyoni. Unaona? Asante. Tulisimama pembeni, watu waliibiwa tunawaangalia. Yaani majambazi wanatupita kama watuone wameshikilia mabunduki, yaani kama watu wameshikilia mabunduki hivi. Unaona? Watu wameibiwa. Kilichokuja kuniumiza baada ya kumaliza kuibiwa watu kama wameweza kuiba. Unaona? Watu wakaambiwa sasa wavae nguo. Maana walikuwa wanavua nguo zote. Maana unapigwa unaenda kulala pale uchi wa mnyama, ukiinua kichwa unakanyagwa pa na buti au unapigwa kitako cha bunduki.
Yaani wewe na mke wako hamkuguswa.
Hatukuguswa. Na hela ya nyumba tunayo.
Sana na Mungu jamani.
Tunani watu wakaruhusiwa kuvaa sasa. Hicho kitendo cha kuambia kuvaa watu ilikuwa ndo kasheshi ilikuwa hapo. Unajua ile kasheshi? Watu wanavaa kwa rungu bapa panga, piga piga kitako cha bunduki. Hebu niambie utaijua sketi yako kama hii hapo?
Unajuaje?
Nilikuwa sijawahi kuona sindiria imevaliwa. Siku hiyo niliona sindiria imevaliwa mguuni. Mtu anahangaika kuvaa sindiria mguuni, anapanda kwenye gari, ana sindiria tena baba mtu mzima na akili yake timamu.
Jana amechanganyikiwa jamani.
Mama mmoja aliingia amevaa sweta, t-shirt sweta ya mikono mirefu. Yaani yeye kwenye mkono ndo amefika, alafu alikuwa mnene, iko tu hapa imening'inia. Yaani amevaa mno. Watu wanaswagwa pigwa hapo ndani wakaingia. Sisi tukawa tumeingia kiustaarabu kabisa, tukakaa kwenye siti yetu ile ile. Na yule baba akaja akakaa kwenye siti yake ile ile. Unaona, watu wameingia wamevaa manguo ya ajabu mle. Unaona, tukaambia kwamba sasa rudini. Rudisheni gari polisi. Mkaambia kwamba baba zetu wamechukua mali zao. Tukabidi gari kweli geuzwe, kugeuzwa sasa. Sasa wakati gari inageuzwa, mke wangu akazana kunipiga kipepsi. Unaona? Anipiga kipepsi hivi. Kumbe yeye yule baba ameshamuona.
Baba yupo.
Yule mzee ambaye alikuwa yule mnene ambaye alikuwa tumepanda naye. Ile vazi aliyovaa. Kumbe yeye amecheka mpaka mbavu zimemuuma kwa vazi aliyomuona nalo huyo mzee.
Sasa ananibonyeza na mimi ili nimcheki yule. Sasa mimi na mimi upako umeshuka, nguvu ya Mungu.
Unaendelea.
Yaani niko kwenye bubujiko. Sasa baadaye nikamgundua. Kuja kupiga jicho namna hii. Nilichoka kabisa. Mzee watu kakala buyu kakaa hivi kwa kimya. Gari nenda kumwangalia. Tai ile haraka hakuvua ile tai, hakuvua. Alivua tu ile shati. Hakuvua ile tai.
Taifa naning'inia mgongo.
Sasa ila yeye nguo alibahatisha. Alibahatisha ile nguo. Mpaka aliokota underskirt sijui ilikuwa ya mama gani mnene. Kapiga underskirt ya kijana. Hasa underskirt ya kijana, underskirt na tai. We!
Ni baba huyo.
Unajua wakina mama kuna mavazi mengine yanawasaidia siku hizi, mnatakiwa mjifunze. Hizo nguo wakina mama mmezitelekeza, lakini yalikuwa mavazi yana stili.
Kwa ndo baba halisi.
Kaipiga na sketi ya kijani, kaipiga kala buyu kimya. Sasa na tai.
Kapiga zake underskirt na tai.
Unaona? Kwa tulienda mpaka tukafika pale Singida, polisi pale, tukawa tumefika, watu kaanza kushuka, kina mama sio itokea wapi, wakina mama wana huruma. Hakuna mwanamke aliyeshuka ana nguo za ajabu. Amefungwa kitenge, yani waliingia mzee wanawake walitoka wapi? Sisi wakina baba sisi tuna roho ya aina gani? Unajua Mungu atubadilishe. Wakina baba wamesema tu hapa Megadi, wanaangalia wanaume wenzao wanavyoshuka uchi, lakini wakina mama walitoka, yani wamestiriwa vitenge nini magauni, japokuwa kama makorija walivaa. Wakina mama walishuka wengi uchi pale. Ile gari itangazwa, ile ajali ilitangazwa. Unaona? Sasa Roho wa Mungu aniambia nenda kaonane na mkuu wa kituo. Uone Mungu alivyokuwa ajabu. Nimeenda mimi kufika pale kwa mkuu wa kituo nikajitambulisha, mimi naitwa Martin na tatizo 1 2 3, nikawaeleza kwamba mimi kama umeona kwenye magazeti, nimetoona kwenye TV, nina tundu. Sasa ile risasi zilizokuwa zinapigwa pale, ule mshtuko naweza nikafa. Wewe ndio wewe. Kumbe walichukua gazeti nao wakasoma, wakaweka kwenye kabati yao hapo.
I see.
Ni wewe.
Gazeti wanalo.
Wanalo pale. Sasa wakanionyesha kama jamani msipate shida, ni mimi. Nikaonyesha. Akaniambia hapana. Nikaandikiwa barua, nikapata shilingi 15,000.
I see.
Nikapewa skati kupelekwa stendi, nikapandishwa gari. Nikapandishwa gari. Na gazeti langu nikaondoka nalo.
I see.
Kwa Mungu alikuwa ametanguliza ishara pale. Nikaondoka na gazeti yangu, nikapandishwa gari tena kuelekea Dar es Salaam, nikapandishwa city ile ile. Nikaenda mpaka Dar es Salaam. Sasa nilipofika Dar es Salaam, wachungaji wakapenda sana kwa wanakuja wananichukua, naenda kushuhudia kwenye makanisa yao, wananichukua naenda kushuhudia kwenye makanisa yao,
Wakati huo sasa Dar es Salaam umefikia kwa nani?
niko hospitali.
Ah.
Kwa hiyo wanakuja wananiomba pale Muhimbili, waniomba pale Muhimbili. Naenda nashuhudia, wananirudisha, naenda, unaona. Mpaka Sinza pale kanisa la EAGT kwa ile askofu aliyokufa, nilienda kushuhudia pale. Hasa kuna kanisa moja la ni New Life. Unaona? Nilienda kushuhudia pale. Wakaja wakanichukua, nikaenda kushuhudia. Nimemaliza kushuhudia, maana mimi nilikuwa siruhusiwi kutoa chafya, kukasirika, yani mawazo nilikuwa siruhusiwi. Sasa nimeweza kushuhudia, nilikuwa na mke wangu. Na Gaspar alikuwa tumeshampa taarifa, maana tulikuwa tunapenda kumpa taarifa. Na bahati nzuri alininunulia kasimu ka Siemens, kuna Siemens fulani ilikuwa na ka dole gumba ka hivi.
Yeah, okay.
Nikaenda pale, tukaenda tumeweza kushuhudia, nikakaa. Kitendo cha kukaa hivi, si chafya ikaja mama. Tia, we. Mishipa sikabasti kifuani. Sikujua. Nikakaa. Nashangaa nasikia kama joto huku. Joto joto. Nashangaa. Kuja kuangalia hivi, damu mpaka imefika chini. Nikamwambia mke wangu imeisha. Hapo ndo akawa ameitwa, pakaja mchungaji jamani, wakawasha gari mbio Muhimbili. Kufika Muhimbili, aha, mambo mengine hayo. Jamani ni imekuwaje? Unaona? Kupigiwa simu Profesa Lema anafanya operation. Hospitali za private, unajua madaktari wana mambo yao. Basi tukakaa. Akapigiwa simu Membati ambaye alikuwa msaidizi wake. Akaja, wakanichukua wakanipeleka hapo juu.
Nilipokuwa nimelazwa kwenye kitanda changu, wakaanza sasa kunishughulikia. Wakati huo hali ilibadilika ghafla, damu inaendelea kutoka, yani kama bomba hivyo. Damu ilitoka mpaka ikaisha mwilini. Wakampigia simu kama msimguse kifuani, muongezeeni damu na drip. Jambo la kushangaza, wakawa wameanza sasa kuniongezea damu, huku wananiongezea drip ya maji. Sasa wananiongezea damu, haiendi, drip ya maji haiendi. Damu itoka mpaka mwilini ikaisha, mwili ukawa mweupe. Nikaona hapa ngoma inaondoka hii. Nikamwambia jamani, nikamuita mke wangu, nikamwambia mama, nadhani hapa ndo mwisho wa maisha yangu. Ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Mungu alisema tushukuru kwa kila jambo, nenda tumshukuru Mungu. Okay, sawa. Nikamwambia chomoa drip. Akachomoa damu. Chomoa drip, akachomoa. Bwana, naomba mnipishe nimshukuru Mungu. Akasema baba, ulisema tushukuru kwa kila jambo, ninashukuru kwa hapo uliponifikisha. Na roho yangu naikabidhi mikononi mwako. Wakati naendelea kuomba, ndo hali ikaendelea kubadilika. Ikabadilika, ikabadilika, ikabadilika. Nikaenda mpaka nikawa nimekufa. Baada ya kufa wakaleta, wakanisafisha, mke wangu akabidhiwa nguo zangu, kila kitu akakabidhiwa, vyakula vyangu vyote akabidhiwa. Ndo Gaspar hizi akaja jioni, akaja akamchukua, mimi nikafungwa sanda. Wakampigia simu Profesa Lema kwamba Martin amekufa. Wakamwambia msimpeleke mochari mpaka nije. Unajua niliwasumbua sana pale kwamba huyu ni mtu aina gani hafi, anaishi na hali hii. Basi kumbe baada ya kufa mke wangu akawa amebebwa sasa, akaja Gaspar alipokuja akamchukua akampeleka kwake Mabibo External. Basi wakaenda wakaondoka. Sasa tukabaki hapa. Mimi nikabaki sasa, marehemu akabaki. Wao sasa kwa mambo mengine sasa mke wangu kwa kuyajua. Hasa kilichofanyika pale ndipo alikuja mtu akaja akaniita Martin, Martin, akanivurisha kwenye kile kiwiliwili. Akaniambia naomba unifuate.
Unasikia sauti sasa.
Sauti sasa hapo nasikia sasa inaniita na nikamuona live alivyo, mavazi, paji la uso, kila kitu. Akaniambia tena nifuate. Nikaambatana naye. Nimeambatana naye tukaondoka, tukatembea. Sehemu ya kwanza tulipofika nilikutana na moto mkubwa ambao sijawahi kuona tangu nizaliwe, na hakuna kitu. Akaniuliza, nikamuuliza mimi kwamba huu moto ni wa nini? Akaniambia, Martin, umeshawahi kusikia neno jehanamu? Nikamwambia ndio, hii ndio jehanamu. Wenye dhambi wote wanafikia humo. Nikasema tena huu moto Na kuna wadudu wanaitwa watesaji. Akawaibua. Unaona hao wadudu, hao ndo wanakuja kuwatesa wenye dhambi. Wadudu wale wana midomo mirefu hivi. Unaona, wakigongana hivi, wako kwenye moto lakini midomo yao inatoa cheche. Akasema no. Akasema sasa angalia maisha ya wenye dhambi, ndo akaibuliwa mle watu wenye dhambi sasa. Ai, si wapendwa, mimi nasema watu wanaotenda dhambi nawapa pole, ukweli kabisa. Na mimi nasema kitu ambacho Mungu amenituma kukisema. Wanaotenda dhambi nawapa pole. Ni maajabu, wale wadudu wanatisha. Mdudu anachoma hapa, mdomo unatokea huku na haufi, moto na kupiga. Kicho kuja kunishangaza mimi, mle mtu watu wanalilia maji. Yale kumbe maji ni muhimu sana. Wanalilia maji, mdomo umepiga hapa, anachoma hapa, mdomo unatokea nyuma, anachoma. Ukweli ilikuwa ni maajabu. Akasema do, akasema twende, akanipeleka tena nifuate, akanipeleka kafika sehemu moja, nasema kwamba hiyo sehemu huwaga siwezi kuielezea, maana ni pazuri, ni ajabu palivyo, lakini kwa sehemu zimekatwa kama vikundi fulani hivi, kama vitalu vitalu, lakini pazuri, hakuna mfano. Sema unaona hapa kiti cha enzi hiki hapa nakiona kwa macho, unaona hicho hapo. Hii ni sehemu ya kuishi watakatifu, hakuna mtu unaona hapa watakatifu wanakuja kuishi hapa, na kazi wanakuja kuifanya watakatifu ni kuja kuniimbia walioshinda wote ya dunia, ulimwengu ya shetani, majaribu mbalimbali, mateso, nini nini. Watakapofika hapa, kazi wanayokuja kuifanya hapa Ni kuja kunishangilia, kushangilia ukuu wa Mungu. Na kazi yao ni ile pale. Mimi napenda sana kuimba. Waliibuliwa watu wote wanafanana, ila wana mavazi yao ni meupe tofauti na mikanda. Unaona? Kuna mikanda mekundu, mwekundu na mweupe. Ambapo kama unaona wale wenye mikanda mekundu ni wanaume, wenye mikanda meupe ni wanawake. Akasema okay. Sasa angalia kazi wanaoifanya. Wamekata makundi, yani wako kwenye makundi. Hapa wanasujudu, hapo wanaimba, wanashangilia. Yani ni hivi, yani kuna maajabu fulani ambayo yako kule. Unaona, yani unajua ile raha ya kwamba kumbe kuna raha. Mimi napenda sana kuimba, nitamani kwamba nikajidumbukize kwenye timu ya sifa hapa. Alafu unaona, yani yeye ni naye.
Maana uliona kile kilichokuwa kinafanyika kule.
Sasa umeona haya ndio maisha ya watakatifu. Kule hakuna cha kusema kwamba eti kuna kufunga na kuomba. Unajua kuna mambo watu wengi wanayaibua, ila unafika wakati unanyamaza kimya. Unaona? Unanyamaza kimya. Unaona? Basi kaniambia haya ndio maisha ya watakatifu. Twende. Akanipeleka sehemu ya tatu. Wapendwa, ile sehemu ukihadisiwa hivi ni rahisi kusikiliza, lakini si rahisi kuiona. Natamani usiione. Nilikutana na pango la ajabu ambalo sijawahi kuona tangu nizaliwe. Ni pango kubwa, kuna giza, kuna moto, yani kuna ile hali ya mle ni hatari. Aniambia kwamba unaona humwe, hii ni sehemu ya kuja kuishi mitume na manabii wa uongo wanaoeneza uongo duniani.
Kwa hiyo na sehemu yao kabisa.
Wao kuna sehemu special, kwa sababu wale wameangusha watu wengi, wamepoteza roho za watu nyingi, kwa wale wana mateso ya ajabu. Unaona, wanaotumia sasa mambo haya, kama wanatumia mafuta nini nini haya, maisha yao yako hapo. Akasema kwamba kilichomo humo, angalia. Nikaangalia kule kuna wadudu wana misumari kama yani meno kama misumari inchi 12. Unaona, wengine wana meno ya hivi. Unaona? Kuna yani ni hivi. Kuna wengine kama siafu lakini vichwa mikubwa ya kuwa inasaga, yani kazi ni hivi hatari. Moto umo, kuna mwisho hatari mle. Na wale wadudu wa kuchoma wamo. Ambia kwamba kazi ya mitume na manabii wanaokuja kufanya nini hapa? Wakaibuliwa mle. Wewe ni kilio. Wale wadudu wakifanya hivi, yale meno yanaingia, wengine wanatoboa. Moto unawapiga. Yani ni hivi, ni mateso ambayo sijawahi kuyaona. Unaona? Akasema kwamba anyway, Mungu ni mwema. Unaona? Kaniambia umeona Martin, umeona vizuri ye maisha hapa. Twende. Akanichukua sehemu ya nne, tukawa tumeondoka, tukaenda sehemu moja, tukakuta kuna mti mzuri, kuna viti vitatu, tukawa tumekaa pale. Baada ya kukaa pale, yeye akakaa cha mwisho na mimi cha mwisho, kimoja tukakiacha katikati. Akaniambia Martin, nimekuleta huko makusudi, ninakutuma. Kuna watu wanaangamia kule. Peleka habari hizi, kawaambie ukweli na ulichokiona. Unaona? Swali la kwanza nililomuuliza, nikamuuliza, je, unanituma nikatumike, nikapeleke habari hizi, wakati huo mimi sina mbavu, sina pafu, nina tundu kubwa hili. Akaniambia, Martin, tundu hili nimeliweka mimi ukae ushuhuda kwa watu wengine. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wengine wanasema kwamba mimi siendi kanisani ninaumwa, lakini kuna watu wanaumwa wamekata tamaa na kwamba hawana msaada, wanaona Mungu hayupo, wamekata tamaa, wamevunjika mioyo. Wengine wako majumbani. Wakiona ushuhuda huu, wengi watapona na watu wengi wataokolewa kupitia wewe.
Wewe Bwana unatisha, wewe Bwana waogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Wewe Bwana unatisha, wewe Bwana waogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Ndiwe moto ulao, ndiwe Jehova Nisi, wewe Elishadai, wewe Jehova Shama, mkono wako wenye nguvu ni mrefu kama nini. Uliokoa zamani, hata sasa waokoa, na uliponya zamani, hata sasa unaponya.
Jina lako tulatisha, uso wako waogofya. Wewe Bwana unatisha, wewe Bwana ribosha tarababa.
Kwa nenda kawaonyeshe watu. Na ndio maana mimi ushuhuda wangu namuonyesha kila mtu.
Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Unaona? Na kweli kawaonyeshe watu. Na nenda kafanya kazi yako, kahubiri katika mataifa, mimi nitakuwa pamoja nawe. Shuhudia watu, waeleze ukweli. Kemea dhambi, waambie watu ukweli. Unaona? Basi na leo mwisho saa 4 kuishi Muhimbili. Unaona? Basi nikanisema kwamba twende nikurudishe sasa. Akanirudisha. Akasema hili tu ndio nimekuwekea mimi. Na kuna watu watakusupport. Na mtu atakayekusupport kwa ajili ya hii dawa ya hapa, natumia gharama kubwa sana kupatunza hapo unapoona. Kwa mwezi 150,000 na 80, lakini sasa hivi kwa mazingira yopo natumia mpaka laki na 200,000 na shilingi 20,000. Unaona? Basi akanirudisha mpaka kwenye pale Muhimbili, akanivalisha kwenye mwili ule. Unaona, akaniambia Martin, nakutuma leo mwisho saa 4 umeshaondoka hapa, nenda kafunga siku 3, nenda kafanya kazi yangu. Akanishika mkono, kwa heri, nitakuwa pamoja na wewe. Akaondoka akapotea. Nafumbua macho pale Muhimbili na kutana na Profesa Lema. Na kitabu lake kikubwa hivi anasoma, naangalia huyu mtu aina gani. Ni siku ya pili.
Huko umefungwa sana.
Yeye anasoma, naangalia huyu mtu alikuwa aina gani, kwa sababu niliwasumbua sana pale. Unaona? Basi
Na nafikiri ilikuwa ni mpango wa Mungu tu iwe hivyo, ili kwa sababu ungekuwa umesha
hii Mungu alikuwa ametengeneza mazingira ya, unaona. Basi nafumbua macho saa 11 alfajiri. Akashtuka. He? Vipi? Martin? Akasema naam. Wewe inakuwaje hapa? Hapa sasa mshtuko na yeye. Akasema Martin uko sawa? Akasema niko sawa. Uko sawa eh. Unaona?
hawakukupeleka mochwari.
Hawakunipeleka mochari kwa sababu si unajua madaktari wana mambo yao, wale wanafanya uchunguzi.
Wanaendelea kuchunguza.
Unaona, basi tukatoka hapo sasa, akaendelea kusema kwamba nifanyeje? Ikabidi sasa mke wangu apewe taarifa. Nimpeje taarifa? Ikabidi sasa kumpigia simu Gaspar kwa sababu yeye ndo alikuwa na simu. Unaona, na simu ya Gaspar nilikuwa nilikariri sana kwa sababu sasa nilikuwa nimeona yule ni baba yangu yani. Unaona? Yule baba yupo mpaka dakika hii. Unaona? Na si kwamba ni mzee, ni kijana tu ambaye unajua kuna watu waliookoka. Basi tukampigia simu kupitia simu ya profesa. Wakati huo nimefungwa sasa sanda upande bado kichwa ndo kimefunguliwa. Kapigia simu. Halo, ongea na Martin. Akanitoa mkono akaongea na. Halo, nani? Njoni muone Martin amefuka. Naambia, ah! Wakati huo kulikuwa unakumbuka kuna kulibuka simu za kuzimu, watu wanapiga simu zima jini anapiga simu kuzimu. Wewe jamani, huyu ni jini wewe pesa.
Gaspar anasema sasa.
Wakina Gaspar sasa huko na mke wangu sasa wapo wengi wanamfariji huko. Watu acha wakemee. Tumegundua wewe ni jini. Majini ya kuzimu katika jina la Yesu tunavunja sasa. Basi piga mishale ya adabu. Profesa ananiambia wewe shika simu. Shika simu. Hii ndugu sistahili kusikiliza hizi. Hii moto na mishale ya kutoka mbinguni mimi hapana. Unaona? Hii hapa. Halo, wewe nani? Mimi Martin. Katika jina tunaagiza mishale kutoka mbinguni. Kutoka tuna I say kama fire mpendo. Nilipigwa. Unajua kupigwa fire? Yeah. Ilikuwa ni hatari. Choma ni kama kwamba hapa wanakemea. Lakini Mungu akaja akaweka mawasiliano, ule uwiano mpaka nikajua naomba niongee na mke wangu. Mke wako anaitwa nani? Anaitwa Priska. Priska nani? Nikasema sitaji jina langu, nikataja majina Priska Nicolaus au Priska Martin.
Na ya baba yake sasa.
Uko wapi? Niko Muhimbili, nikawatajia mpaka namba. Ah, jamani, inawezekana ni yeye kweli. Hebu ongea. Mama, tunaongea naye. Niambia mke wangu njoo. Niko hapa Muhimbili. Ah, hakuamini. Ndio. Wakawasha gari wakaja. Ilikuwa ni timu.
Lazima.
Wakaja timu sasa.
Kunikuta bado na sanda yangu ndo akaninanie hapo, akaomba akamshukuru Mungu. Profesa anambia kwamba jamani, ongezeni damu, toeni damu, pieni damu, mpime damu, mtoe huyu mtu anatakiwa ongezwe damu. Sasa mimi kweli kwa nimepelekwa, nilizuiliwa nisiongezwe damu yoyote, yani nisifanywe chochote na Muhimbili nitoke. Yani niambiwa tu kwamba nikafunge siku ngapi? 3. Basi nikamwita mke wangu, jamani, msihangaike na damu. Unaona? Nikamweleza, nitakwambia. Akawaambia watu wakaelewa na Gaspar akaelewa. Akasema twendeni makazini. Saa 3 akachukua mtu wakatupeleka saa 4, nikaomba discharge ngome sasa kupewa discharge. Hali nilionayo mtu hana damu ni ngumu. Nililazimisha mpaka nikatoka Muhimbili. Nimefika pale nimefunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kavu hiyo.
Kavu sili, nimejifungia kwenye chumba pale kwa Gaspar. Kwanza, ya pili, ya tatu ndio nikawa tumetoka saa 10. Unaona? Tukamshukuru Mungu. Kuangalia mwili, damu ya kutosha kabisa.
Mungu amerejesha.
Yaani niko vizuri. Unaona, kesho yake nikamwambia twende ukapime damu. Kule kule kwenda kupima damu. Kufika pale anasema, "Mmempa nini huyu?" Anasema alikuwa kwenye maombi. Damu inatosha, naweza kutoa kumwekea mtu mwingine. Unaona, niliona maajabu. Basi tulikuwa tumekaa, tukamwambia Gaspar, sasa ndugu, tunataka turejee nyumbani.
Huyo ndo Mungu jamani.
Unaona, kweli akatuandalia usafiri nini, tukakaa, akatukasafiri kuja. Tunaenda kufikia wapi sasa?
Dar es Salaam narudi sasa.
Tunarudi sasa kutoka Dar es Salaam kuja nyumbani Mwanza Sengerema.
Kutoka Dar es Salaam sasa mnarudi
Tunatoka sasa, siliambiwa nitoke nikatumike. Sasa ninaenda kuanzaje?
nani wapi?
Nani wapi? Tumekuja tukaja mpaka tukaja tukafika hapo Mwanza, tukaenda Sengerema, tukafikia guest, kutoka guest kutoka Kilimanjaro kako nyuma ya soko. Tukaanza kuishi mle, nyumba tumeshauza, ndugu ndo kama hivyo, tutafikia kwa nani? Unaona? Pendwa, niliteseka. Ikafika wakati hela ikaisha ambayo nimekuja nayo.
Ile mliouzia nyumba.
Iliishia kule. Nilituona kwenye magazeti wakanisaidia saidia. Unaona? Tukakaa sasa hapo, tukaenda tukamuomba mzee mmoja, mzee Peleka pale. Tukakaa pale. Tulipofika tukamuomba akatupa kile chumba. Sasa walikuwa walevi wale watu. No, tukapewa chumba ambacho hakina kitu. Mpendo, sisi tumelala. Yaani mke wangu analala, anatandika nguo za Wasamaria. Alikuwa anapewa na Wasamaria vikanga, anatandikia hivi. Hakuna mtu alisogelea hata ndugu. Anatandikia hivi. Anawasha mshumaa. Anaanza kunundia mbwa amekaa. Unajua kuna wakati mimi nakaaga namwangaliaga mke wangu namwangalia mpaka namuogopa. Unaona?
Mungu amekupa mke pia sana.
Ni maajabu. Unaona? Ananiangalia sasa, naangalia. Akiona kambu anakapiga. Kuna kucha asubuhi.
Yaani yeye ndo anakulinda.
Kina kucha asubuhi hakuna chakula. Unaona? Hakuna chakula. Ikabidi sasa ili tupate chakula tunaanza kuombaomba. Ndugu ni kijiji jirani tu. Yaani kusema kwamba na walikuwa wanakuja Sengerema, wameleta mampunga pale, wanakobolesha hapo Sengerema mjini, wanauza, wanapita pale kwa dharau, wanarudi.
Na wapo wana uwezo.
Hakuna cha shaba hata chenga. Mke wangu alivumilia. Yule mama akatupa chupa ya chai nani ya uji, wakawa wanatukorogea, wanatupa uji, mke wangu anashindia kikombe cha uji leo mpaka kesho. Mimi nimekatazwa kushinda njaa. Siku moja nimekuja kukaa pale, ambayo sintaisahau. Tuliamka hakuna kitu. Wale walipata msiba ile familia tulipokuwa tunaishi, wakawa wameondoka. Basi tukawa tumeokota ka shilingi 50.
Mliokota.
Hey, shilingi 50,000, shilingi 50. Wale wakina mama wanaouza viazi kutoka vijijini walikuwa wamekuja sasa, kuja wakafika wakarua. Nani vile viazi akatu mama tusaidie. Fungu ya viazi 200, sisi tuna 50. Unaona? Tusaidie mama, tuna hamu na viazi, tukapewa viazi 6 tudogo tudogo.
Hapa stop, pale ulikokuwa umefikia ni waliwapa msaada kukaa tu.
Sasa mtu ambaye alikuwa ananifahamu, una tulikaa tu kabisa. Basi tukawa tumeendelea hapo, akatuchemsha sio viazi, alikuwa aliokota kuni akachemsha vile viazi
Waliwapa kwa shilingi hiyo 50.
50 yetu 6 vidogo vidogo. Basi tukawa tumekaa, mambo akaendelea sasa. Unaona, tukachemsha akala viwili, mimi nikala kimoja. Kwa hiyo nikawa ninakula kimoja kimoja ninapopata najisikia njaa mpaka kesho. Basi Mateso kukacha, unaona, nikaa nimechukua picha nikaenda kuanza kuombaomba kwenye maduka. Unaona, unapata labda shilingi ngapi, unakuja unakaa mnakula hivyo, ndo maisha tunayoishi. Sijakaa sawa, ngoma ikaibuka. Mama mkwe anahitaji aachane na mimi mtoto wake. Hatujazaa. Wanaume wangapi walikuwa wanakutaka? Akaja. Kitu kilichokuja kufanyika yalikuwa ni maajabu ya Musa.